Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na huu ni mwendelezo wa somo letu la kuokolewa na kuwekwa salama au soteria, na hii ni sehemu ya sita, kuokolewa na kuwekwa salama, sehemu ya sita. Limeandaliwa na Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Kuokolewa na kuwekwa salama au soteria sehemu ya sita. Katika somo lililopita tuliona kuwa mtu anahesabiwa haki kwa imani pekee pasipo matendo ya sheria. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tuliona pia kuwa mtu aliyemwamini Kristo ni mtu aliyezaliwa kutoka kwa wafu. Imani yake katika kazi ya msalaba inamfanya awe hai, apate uzima wa milele. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuendelee. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini? Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 mpaka 32. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ule ujao. Neno kumkufuru linatokana na neno la Kiyunani blasphemia lenye maana ya matukano, mashutumu, kukosoa, maneno maovu. Blasphemia inatoka katika neno jingine la Kiyunani blasphemos, ambalo lina maana ya kuongea uovu, kukashifu na kulaumu. Mathayo sura ya 15 mstari wa 19 hadi 20. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, uwivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Makutano ni neno blasphemia lenye maana ya kukufuru. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni matukano au shutuma au kukosoa au kukashifu au kuongea uovu dhidi ya Roho Mtakatifu. Kukufuru ni kile kitokacho ndani ya moyo wako. Marko sura ya 3 mstari wa 28 hadi 29. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, na atakuwa ana dhambi ya milele. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ambayo inaendelea, dhambi ya milele. Kumekuwa na nadharia kuwa kumkufuru Roho Mtakatifu ni kufanya dhambi huku ukiwa unajua kuwa hiyo uliyofanya ni dhambi. Hii nadharia si kweli, kwa sababu hakuna dhambi hata moja ambayo mwanadamu ataifanya na asijue kama anatenda dhambi. Dhambi zote zinafanywa huku anayefanya akijua kuwa ni dhambi. Kama ndivyo, hakuna mtu ambaye angeokoka. Dhambi zote ni kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu, lakini dhambi ambayo Yesu alizungumzia kuwa haiwezi kusamehewa Ni lazima itafsiriwe kwa kutumia maandiko mengine ya Biblia. Yohana 3:18, amwaminie yeye ahukumiwe, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo hukumu ipo kwa sababu mtu hajaamini. Yeyote aliyeamini hawezi kuhukumiwa. Yohana 16 mstari wa 8 hadi 11, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Roho Mtakatifu anashuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Anawapasha ushuhuda au anawapa ushuhuda wa sadaka ya ukombozi iliyotolewa kwa ajili yao ili waamini wapokee msamaha wa dhambi. Kama mtu akiukataa ushuhuda huo wa Roho Mtakatifu, ndio hiyo anakuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi isiyosamehewa, kwa maana kuwa mtu asipoikubali au asipokubali ushuhuda wa Roho Mtakatifu na kuamini katika Kristo hawezi kusamehewa. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 14. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema, kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Paulo anasema hapo kwanza alikuwa mtukanaji. Hili neno ni blasphemous, yaani kufuru, lakini baadaye alipokea msamaha alipoamini. Kwa hiyo watu wote wasioamini wanafanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, na hakuna namna wanaweza kupokea msamaha wa dhambi pasipo kuamini. Mtu asiyeamini anaweza kukufuru, lakini hiyo haihesabiki kama dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu isiyosamehewa. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Sorry, mtu aliyeamini anaweza kukufuru, lakini hiyo haihesabiki kuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu isiyosamehewa. Wakolosai 3 mstari wa 8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Neno matukano hapo ni kufuru au blasphemia. Paulo anawaagiza waweke mbali kufuru, evil speaking. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 4. Amejivuna wala hafanani neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shauku mbaya. Neno matukano hapo ni kufuru. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Neno matukano hapo ni kufuru. Kwa hiyo mwamini anaweza kukufuru, na mtu aliyeamini hana hukumu ya adhabu. Mwamini hana dhambi isiyosamehewa. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Siku uliyomwamini Kristo ulipokea msamaha wa dhambi wa milele. Huwezi tena kuwa na dhambi isiyosamehewa. Kuna watu wanauliza, je, kama mtu aliyemwamini Kristo alafu baadaye akaamua kuikana imani, labda alikuwa Mkristo baadaye akaamua kuwa Muislamu, je, yeye itakuwaje? Atakuwa hajamkufuru Roho Mtakatifu? Watu kama hao ujue toka mwanzo walikuwa hawajaamini. Hapo wapo wengi makanisani, tena wengine ni viongozi wa dini, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Yeye anayepinga ubwana wa Yesu Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo, asiyeamini kama Yesu ni Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasema alikuwa Mkristo na baadaye akamkana Kristo, huyo hakuwa na Roho Mtakatifu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu kamwe hawezi kumkana Kristo.
Warumi sura 8 mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa kuikana imani kwa mwamini. Ni sawasawa na kufikiri kuitoa DNA ya baba yako ndani yako. Kuamini ni kuzaliwa. Mtu aliyezaliwa amezaliwa, hana uwezo wa kurudi tumboni kwa mama yake. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni mfumo wa namna unayoamini au belief system. Watu wanaokufuru Roho Mtakatifu ni watu wasioamini kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yao. Hawaamini sadaka ya ukombozi. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14 na mstari wa 17. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia ni neno la Kiyunani akoe, lenye maana ya kutii ujumbe uliohubiriwa. Kwa hiyo imani ni utii dhidi ya ujumbe uliohubiriwa. Watu wasioamini Injili ni watu walioamua kutotii ujumbe waliosikia. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa sheria ya matendo au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kusikia kunatokana na imani ni kuamini ujumbe uliohubiriwa kwao. Warumi 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukiri wa ubwana wa Yesu unatokana ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Yeye anayetii ushuhuda huo anamkiri Kristo na anaokoka. Yeye anayeamua kutotii ushuhuda huo anakuwa na dhambi yake siku zote. Kama utakufa hujaamini, basi huwezi kusamehewa tena hata milele. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 hadi 29. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baadaye, baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Haya maandiko hayamzungumzii mtu aliyeamini, kwa sababu anasema adhabu ipo kwa ajili yao wapingao. Na mwamini si mtu apingaye, kwa sababu mwamini ni mtu aliyetii ujumbe wa Injili na kuamini Injili. Anasema hawa ni watu waliomkanyaga mwana wa Mungu na kuidharau damu ya Yesu waliotakaswa kwayo. Mwamini hajamkanyaga mwana wa Mungu kwa sababu mwamini ameamini katika mwana wa Mungu. Anasema pia kuwa hao wamemfanyia jeuri Roho wa neema. Ni watu wasiotii ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yao. Ujuzi waliopokea ni Injili iliyohubiriwa kwao. Wameambiwa kuhusu kazi ya msalaba ambayo Kristo amefanya na bado wakamkataa. Mwamini ameshatakaswa kwa damu ya Yesu, hahitaji dhabihu nyingine kwa ajili ya dhambi. Waebrania 10 mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Mwamini amekamilishwa hata milele kwa toleo moja tu. Hahitaji kutakaswa kila siku, maana hakuna damu ya kutakasa kila siku. Agano la Kale kwa damu za wanyama walitakaswa mara moja tu kwa mwaka. Ajabu leo kwa damu iliyo bora kuliko wanyama watu wanaomba kila siku iwatakase. Damu ya Yesu haikutakasi kila siku unavyojisikia kufanya hivyo. Damu ya Yesu ilikutakasa siku uliyoamini mara moja tu na milele. Amina. Umebarikiwa na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 72 82 47. Kanisa la Grace and Truth International Church linapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam.